Na tukisalia kwenye jukwaa la siasa ni kwamba viongozi wa kike katika muungano wa Azimio la Umoja leo walijitokeza kwa wingi kuhudhuria hafla ya kumuidhinisha mbunge wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga kugombea kiti cha ugavana katika kaunti hiyo kwa tiketi ya chama cha ODM. Viongozi hao vilevile walichukua nafasi hiyo kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga ambaye walisema ndiye mgombea wa pekee aliye na nia ya kulinda ugatuzi. Kevin Ogutu na taarifa hiyo kutoka Homa Bay.
Ngoma ilisakatwa, viongozi kutoka maeneo mbalimbali humu nchini wakijitokeza, ambapo mbunge wa kaunti hii ya Homa Bay Gladys Wanga alikuwa akiidhinishwa rasmi kugombea kiti cha ugavana kwa tiketi ya chama cha ODM.
If we get devolution right in Homa Bay, then in the coming few years, our young people will enjoy job opportunities both in the county and the national level. With proper, visionary, inclusive and accountable leadership, our young people will get decent and well-paying jobs here in Homa Bay, and they will operate from their decent homes, and they will start their families, and their overall well-being will be healthy, since they will aid in developing our economy and reduce stress and gender-based violence.
Vigogo wanaompigia debe Raila Odinga katika azma yake ya kuingia Ikulu mwezi Agosti walikuwa hapa kumuidhinisha Wanga kugombea kiti cha ugavana wa kaunti hii. Endapo atachaguliwa, Wanga atakuwa gavana wa kwanza wa kike katika mkoa wa Nyanza na Magharibi.
Na kwa sababu baba anaaminia wamama, sisi wamama tumesema ya kwamba tutamshikilia. Nilimpeleka kule Mount Kenya, tukampatia viatu. Baba amejua shortcut ya mlima, na sisi wote tunaamini ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 baba atakuwa kule State House. Atakuwa wapi?
Devolution, it is in safe hands with Baba. That is why leo Wanga amekuja amesoma manifesto yake na akalaunch kuwa governor. Mumekubali haya? Mumekubali haya? Tunasema pia women, we are safe with Baba. Vijana, we are safe in the hands of
Gladys Wanga aingie kama governor wa Homa Bay 2022.
Must be president. Jeshi la Baba ni kusema that women must get into leadership positions. Jeshi la Baba ni kusema that Raila Odinga's presidency needs women governors, women senators, women MPs, women MCAs.
You have an opportunity, a historic opportunity. Wajua kila saa mwanamke akiwa governor, and we've got Charity Ngilu here, governor of Kitui County. And if you follow and see what she has done for her people, let me tell you, with her mentorship, Wanga will do even better.
Watu wa Homa Bay msisikize fitina ndogo ndogo. Watu wa Homa Bay msimame na mama, na mama atabadilisha Homa Bay, na Homa Bay itakuwa kama Kenya. Na sisi tutakuja Homa Bay kuangalia ni nini, ni industries gani, ni health iko namna gani, na tutakuja pia kuleta rasilimali ya kusaidia mama.
And if you can see a leader who is able to bring the Masai King here, mujue huyo ni straight governor ama namna gani? Huyo ni nini? Straight nini?
Mimi kama Ong'ondo Were, mimi ni mtu ya mkono ya Gladys Wanga.
Kampeni za muungano wa Azimio mashinani zitarejea tena kesho katika mikutano itakayoandaliwa kaunti ya Migori kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga. Kevin Ogutu, KTN News.
Tukiachana na siasa za Azimio, sasa tuangazie siasa za One Kenya Alliance ambapo mmoja wa vinara wa